Sio kusema labda ni mvua. Unajua ukiwa na timu timamu iliyokamilika ambao unaona kabisa kwenda kunyanyua kombe la Golden Leaf, unakuja huna hata pressure. Na ndio maana ukiangalia vibe langu mimi na watoto wa Mudi tofauti kaka. Mimi nakuja kwa kujiamini nikiangalia kabisa mtoto wa Mudi anakwenda kufa kaka.
Unajisikiaje ukiona jezi za Simba hizo?
Yaani haya matoto ya Mudi mimi natamani sasa hivi mpira uanze saa 11, naona mbali kaka.
Unaona mbali?
Kwa sababu yule mtare nataka nimuonyeshe kazi. Kuna mchezaji wao yule mwingine anaitwa Maska, nani yule mwenye jina la kike kike yule nani Debora, sema Debora. Sasa huyu Debora leo anakwenda kukutana na Blockbuster One Misery Aziz Ki, huku tuna pira winome pira uyangasule. Blockbuster One Misery na kuna zile zinaitwa Rank Rangers. Baba yani nimemwona jana Pacome anaapa kabisa haki ya Mungu lazima wafe, haki ya Mungu lazima wafe. Hiyo ni dalili mbaya kwa watoto wa Mudi. Kwanza nikiangalia msimamo wa ligi, mtoto la Mudi nitakao leo litake litake lazima life. Kwa sababu likifa leo najua yule Singida Black Star yule atakuwa ananizidi pointi moja. Sasa yule Singida Black Star kabla sijamwendea kule Zanzibar, nasikia kakimbilia Zanzibar kule. Sasa kabla nikimdufua huu tarehe ngapi? Tarehe Juma ngapi? Jumanne tarehe 22 na kwenda kumkunguta yule JKT Tanzania. Na kwenda kusimama kwa watu msimamo wa ligi. Baada namfuata yule shoga yake mtoto wa Mudi nani Coastal Union Arusha, naenda namdunda kule kule. Nikitoka navuka maji naenda Zanzibar. Nani Black Star nilimsikia jana kocha wao si juzi anakuambia ashtuki kwenye msimamo wa ligi mpaka anakwenda kunyanyua ndoo. Sasa anajiuliza ndoo ya maji. Sasa huyu Black Star huyu mwambieni nikimdufua mtoto wa Mudi atakuwa ananing'inia kama embe pale kwenye msimamo wa ligi. Baba mwenye hadhi yake anarudi kaka. Na hivyo hamna timu ya taifa sasa hivi. Yaani sasa hivi ni mwendo mechi za ligi, mechi za kimataifa. Baba mtoto wa Mudi huyu baba huyu kayatimba.
Kocha amesema ana pressure kwa Simba.
Bwana yule kocha wao yule nimekwambia siwezi kumpa kwa heri tutonana, kwa heri tu kocha yule kwao.
Heshima kwanza. Anaenda wapi? Anaenda
Kwani watoto wa Mudi wanaiana kaka? We umesikiliza alivyoshona kijana na nani wale walicheza na nani, walicheza na Coast Union yule walikutana Asha na Ashura.
mtego, mtego ule mtego utopolo.
Baada ya kushona kijora pale KMC Mwenge, watoto wa Mudi wakamwambia kocha huyu hana mwendo. Sasa mtu kashona sare tu kijora, washaanza kumtolea povu. Je, akibufuliwa leo na kina Aziz Ki baba kiama leo. Bwana, kulikuwa kuna kocha mmoja alikuwa na ubati, ana jina jepesi kama mgogo. Alikuwa anashinda kila mechi tu yenyewe, alichukua pointi 3 hapa, alifunga goli 2. Akaenda akachukua na ngao ya jamii Mkwakwani Tanga, tulipokuja kumkunguta 5 hapa. Usiku huo akamgudulia mbali. Kwa hiyo hata huyu kocha mimi namshauri bwana Mavala, naomba huko anakotoka hotelini anatakiwa ongozana na watoto wa Mudi. Kama atatokea Bunju, kama atatokea Kisiju, mwambieni aje na mabegi kabisa baba. Saa 10, saa 1 tunamwokotea uwanja ndege, safari ya kwenda kwao imeiva kaka. Kwa heri baba, niko vibe ba. Watoto nimekwambia huyu vibe niliokuwa nalo mimi kaka, mpaka saa 1 usiku mwenyewe utakuja kukubali, utasema Yanga ni tishio kweli, naitaka ubingwa.
Nataka kusogea hapo kidogo. Leo kuna mvua leo shule.
Nimekwambia hivi, hii mvua unaambiwa kuna watu wanatimua bwana. Kuna mechi ya kimataifa tulichezaga hapa.